Hapa tunaona ulindaji wa afya ya mlaji, lakini pia tunaona ulindaji wa afya ya mkulima ambaye mwenyewe pia ndo mhusika mkubwa katika uzalishaji. Na ikumbukwe kwamba mazao mengi ya bustani, yani watu wengi wanakula yakiwa pengine ni mabichi au yakiwa yamepikwa kiasi kidogo sana. Kwa hiyo kama ni sumu nyingi ambazo zitakuwa wakati mwingine zinaharibiwa na kupika au kufanya nini, kwa kula mazao ya bustani ambayo unakula mabichi, ina maana kwamba zile sumu unazila moja kwa moja. Mfano mzuri ni kwamba kama unalima matango, matango yakifika sokoni mtu anachukua tu anaenda kukata kachumbari, si ndio? Kwa hiyo unakuta zile sumu ni rahisi kwa mtu kuweza kuzila. Kwa hiyo kwa kilimo hiki ekolojia kinasaidia sana kwenye upande huo.
Tunawahimiza kwamba wakulima wakatumia hizi mbinu za kilimo ekolojia. Wanapozitumia hizi mbinu za kilimo ekolojia kwa wingi, tutasaidia kupunguza hizi changamoto mbalimbali za uharibifu wa mazingira, za magonjwa mbalimbali ambayo tunayapata, ambayo tunaweza tukayaepuka, lakini pia kutunza rutuba ya udongo na kutusaidia kupata mazao ambayo ni bora sana.
Wepesi wa kuweza kuchukua hizi mbinu ambazo zinakuwa zimeshafanyiwa utafiti na waweze kuzitumia ili kuhakikisha kwamba mazingira yetu pamoja na afya za wakulima wengine au walaji wengine zinakuwa ziko salama.
Mimi kama mimi pale nilikuwa nalima tu pakazu pakazu pakazu, nishaweka pale, sijui naenda kupanda tu. Lakini sasa hivi natumia mbolea zangu za asili kama vile niseme za samadi. Alafu kuna mbolea ya kwanza tuliyojifundisha kwamba ni biwi, yaani unaichukua unaifundika chini, alafu inakaa siku 21, unachukua unaenda kupandia ile mbolea.
Huku kwetu mtaani kupitia viuatilifu hali ni mbaya zaidi. Ukiangalia kwenye upande wa kemikali, tunazungumzia kemikali. Unapotumia kemikali, cha kwanza ardhi imechoka kutokana na kemikali. Yaani ule udongo uwezi ukaurutubisha kwa njia nyingine kwa sababu umesha kufa kupitia zile kemikali.